Nimekuwa influencer kwa mdogo wangu Godlove kwa sababu nimeona mafanikio yake. Sawa. Nimeona mafanikio yake. Hili sio jambo dogo. Wangapi wana uwezo tofauti na Godlove lakini wanashindwa kufanya jambo hili. Kwa hiyo inabidi mtu apewe maua yake, apongezwe kwanza. Kwa sababu kwa kila Mtanzania kesho anatakiwa awepo pale, apewe mchele wake wa kilo 5. Awe bibi kizee, awe msichana, awe mtoto, awe mtu mzima, awe aliotoka mkoani, awe aliokuwa ndani ya nchi ya nje, anaombwa afike pale achukue mchele wake. Yaani tumeamua kufanya sadaka.
Hatubagui, hatuchagui.
Wala hatuchagui. Uwe mchawi, uwe mwanga.
Hata kama unatuponda mtandaoni, unatutukana, njoo.
Yaani tena unatukandia ndio njoo ukae mstari wa mbele. Sawa? Riziki mwanzo wa chuki.
Kina nani wanaokandia hao?
Binadamu kama wewe tu. Wewe mwenyewe unatukandia mwandishi wa habari, wewe mwema.
Dotto, umechunguza Godlove hapa ipo?
Ah, hivyo tu vya kawaida bwana. Sasa mtu anamiliki magrupu karibuni 1000 atakosaje ulinzi wa mzungu? Hiyo ipo. Hao unataka nini? Hao ndio wewe umetumwa.
Kuna watu wanajaribu kumuiga by the way Chief Goodlive katika mitandao ya kijamii.
Hakuna anoiga. Anoiga nani?
Lakini tunaona wanafeli.
Watu hawaigi. Unaiga una chanzo cha kuanzisha maisha. Huyu haigi, huyu yuko live. Si unaona kama hivi? Nyie msingekuja kama huyu angekuwa muongo. Nyie wengine watu wa serikali lakini mmekuja. Au mnatunasia tuna akili. Kwa hiyo mtu kanyoka, angalia wale wote wana familia. Geukeni huko kamera nyinyi. Waandishi wa habari. Wale wote wana familia wale. Wale wote, huyu baba Mwajuma, huyu baba Hamisi, huyu baba Mwanaidi, hao wote wana familia.
Tunapambana tuhakikishe familia zetu wanapata wanachokihitaji.
Unasikia kazi? Unasikia kazi?
Tunapambana, tumetengeneza group. Kiongozi wetu ni yule chief mdogo.
Chief Goodlive.
Mtoto mdogo
Na bado bwa mdogo, mimi mdogo wangu kama wanne huyu.
Tutengeneze familia yenye nguvu na yenye amani ndani ya nchi hii.
Lakini Mungu kampa upeo.
Tunaenda kuvunja umaskini ambao uliopo.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusaidia, napenda kutoa kwa jamii. Umenisoma? Na kadri ninavyozidi kutoa ndivyo ninavyozidi kubarikiwa. Kwa sababu mkono unaotoa ndio unaopokea. Na swali lingine tajiri?
Okay, sawa. Mkono unaotoa ndio mkono ambao huwa unapokea siku zote. Kwako wewe, tunaamini pesa zako ulikuwa unaweza kuinvest katika mambo mbalimbali, lakini ukasema nagawa tani za mchele kwa watu ambao wanahitaji, na tumeona michele iko very branded, stickers, mazingira na mchele super, nimekagua mwenyewe nimeuonja. Kwa nini ukaamua kutoa na pesa yako ungeamua labda kusaidia watu kufanya investment nyingine? Kwa sababu una bado kijana, unaweza kuinvest vitu vingine. Kwa nini ukaamua kutoa?
Okay, nimeamua kutoa kutokana na kwamba vitu ambavyo nimeomba Mwenyezi Mungu since January mpaka sasa hivi vingi vishakamilika. Umesoma? Kwa hiyo kile ambacho Mungu mimi ameweza kunipa kwa muda niliomuomba, kwa nini nisitoe kwa watu? Mimi nina investment za vitu vingi sana ambavyo mitandaoni wasiviweke. Na mnajua mtandaoni wachawi wengi. Vitu vyangu mimi havihitaji branding. Vitu ninavyofanya mimi ni vya jamii. Kwa mfano kama hiki nimekitangaza kwa sababu nahitaji watu wengi waje kwa ajili ya kupewa msaada. Lakini mimi nimekuwa nikitoa misaada huko nyumbani kwetu kuzungumzia kuhusu Chief Goodlive. Wananichukulia kwa picha nyingine kwa sababu msaada ninaotoa ni mwingi kuliko vitu vingine.
Okay, sawa. Msaada unaotoa ni mwingi kuliko vitu vingine. Kumbuka kuna maswali mengi. Chief Goodlive ni nani hasa? Anafanya nini na kwa nini mali zake ameziweka pending, hatuzioni katika mitandao mbalimbali ya kijamii? Mtu akikuuliza swali hili utamjibu nini? Kwa sababu anataka kuona sawa, wewe ni tajiri, una pesa na una inspire, unafanya nini hasa?
Okay, nadhani ile swali mmekuwa mkiniuliza mara nyingi na nimekuwa nikilikataa. Kwa nini? Dotto Magari anauza magari, si ndio? Na mmeanza kuona mafanikio yake toka ameanza kuuza. Wewe unauza magari?
Hapana.
Hapana. Kwa nini umfuate Dotto Magari? Yaani kwa nini ufuate biashara yake anayofanya?
Kwa sababu maybe sina uwezo wa kununua gari mimi.
Sawa, hata biashara zangu mimi au vitu ninavyofanya nikivitangaza havitakusaidia. Wewe chukua kile ambacho nakupa. Umenisoma?
Wewe angalia hapa leo tumekuita kwenye jambo letu la kugawa mchele.
Yaani chukua kile ninachokupa. Njoo kwenye akaunti yangu pale na motivation na nini. Na watu wengi nimewaambia kwamba ukitaka kujua siri na baadhi ya vitu ambavyo mimi navijua, Dotto Magari msumbufu.
Ringa mdogo wangu.
Ukitaka kujua ukweli hasa wa mambo au baadhi ya vitu, ni lazima ujiunge kwenye group ambalo hilo group ndio utakutana na vitu ambavyo siwezi kuvielezea kwenye nini? Kwenye mitandao. Sio kila siri ambayo inatakiwa apewe mtu ambaye yuko tayari. Mtu aliye tayari ni yule ambaye analipia kwa ajili ya mafunzo yale ninayofundisha. Au unaoona hapa hawa vijana wote ni wachache baadhi ya wale watu ambao wako ndani.
wale kule
Mimi nina magrupu ya WhatsApp ambayo yako 1000. Yana watu 1000. Nimefanya hiki, nimefanya kile, nimefanya vyote hivyo havikumtoa, kimekuja kumtoa kitu hiki kimoja, video tu aliposti mtandaoni akatrend akawa mtoka, si ndio?
Bas.
Kwa hiyo Kuna vitu unaweza ukajitahidi ukafanya kama unaofanya mwenzio na usifanikiwe. Kwa hiyo mimi haina haja ya kukaa nikaanza kusema mtandaoni nafanya nini au nafanya hiki. No, sioni faida yake.
Okay.
Okay, Chief, kuanzia saa ngapi kesho mtaanza kufanya hiyo zoezi la kutoa?
Kuanzia saa 2 asubuhi.
Okay, na labda vigezo nini na nini au kuna kiongozi wote ambaye mmemwalika?
Sijaalika kiongozi yoyote.
Okay.
Na kesho main ni mimi.
Okay.
Kuna wengi walikuwa wanakuja wanasema mimi nataka niwe mgeni rasmi, lakini najiuliza wewe unakuwaje mgeni rasmi wakati mchele nautoa mimi?
Okay.
Mimi ndo mgeni rasmi.
Okay.
Shughuli yangu haihitaji mgeni rasmi.
Okay. Sawa. Issue ya kiusalama kwa sababu ni sehemu, ni kitu ambacho unatoa bure, uoga watu watajitokeza kwa wingi sana. Kwenye issue ya kiusalama labda mtu ambaye anasikia hapa, mmejipanga vipi kwenye hilo?
Sawa. Issue ya usalama mpaka sasa hivi tulikuwa pale, nilikuwa naenda Oyster Bay pale. Nilikuwa na kibali nishaomba.
Kuomba kibali.
Okay.
Lakini nilikuwa nahitaji nipate polisi kwa ajili ya
Security.
Okay.
nini pale umenisoma kulinda.
Kulinda usalama yani.
Okay.
Lakini mimi mwenyewe nina bodyguard 15 ambao wapo pale kwa ajili ya kazi, lakini pia vijana wangu kwenye magrupu wapo pale.
Okay. Safi sana. Okay. Okay.
Lakini lazima tuchukue jeshi la polisi.
Okay.
Doto.
Tuhamishie upepo kwa Dotto sasa. Labda Dotto tuambie tu kwamba wewe ni influencer katika hili na umejisikiaje na ndo kwa mara yako kwanza kuona karibu na Godlove, labda unataka kuhitaji kufahamu zaidi.
Nikaja kwa mdogo wangu Chief Godlove.
Nimekuja kwa ajili ya shughuli hii.
Unasikia kazi? Na si Dar es Salaam tu, tuna mikoa mingi.
Na kule mimi ndio nimekuja kuwawakilisha wenzangu wako kama 400 hivi.
Sawa sawa. Hivi hapa viroba kilo 5 huyu hapa Chief Godlove.